Mwanamke uliumbwa kwa ajili ya mumeo. Mwanamke uliumbwa kwa ajili ya mumeo. Tunapoonekana hapa duniani katika umbo la damu na nyama, mwanaume ni kwanza, mwanamke ni baadaye. Kibiblia, kiuumbaji wa Mungu, mwanaume ni kwanza na mwanamke baadaye. Na jambo hili ninaliona karibu katika dini zote. Kwa wenzetu Waislamu naliona ndio linaonekana vizuri zaidi na zaidi, na kwa kweli naona kama wanajitahidi sana kuliishi, na Mungu awabariki sana. Huwa ninajifunza vitu vingi sana hasa kutoka kwa wanawake wa Kiislamu katika mafundisho kuhusu jinsi gani wanatunza ndoa. Lakini sisi wanawake wa Kristo wakati mwingine kule kujihesabia haki na kuolewa peke yangu huwa kuna kutufanya tunapoteza haya mambo ambayo ni ya msingi sana. Ndugu yangu, duniani tunapoonekana katika umbo la damu na nyama, mwanaume ni kwanza, mwanamke ni baadaye. Na tulisoma katika Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15 hadi 17, kuanzia mstari wa 7 hadi 17. Mwanzo sura ya 2 7 hadi 17. Mungu akamuumba mwanaume, anamuumba kwa kumfinyanga toka kwenye udongo, anampulizia pumzi ya uhai, anakuwa nafsi hai. Baada ya hapo ndipo anamuumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume, anamuumba mwanamke kutoka kwa mwanaume. Anamuumba mwanamke kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo hapa duniani mwanaume ni kwanza, mwanamke ni baadaye. Na hapa ndipo ambapo tunakutana na uharibifu mwingi unaotokana na ubinafsi wetu. Yaani ubinafsi wetu unataka sisi tuangalie kwamba ni jinsi gani mimi ninaweza kujijali, ni jinsi gani mimi naweza kujitetea, ni jinsi gani mimi naweza kujifaidia mwenyewe na nafsi yangu, lakini sivyo neno la Mungu linavyotaka. Mungu anataka wewe usijitetee, ila usijifaidie, ila umfaidie mume wako. Tena katika mambo yote ambayo tunayafanya, tunatakiwa tutazame hivyo kwamba mwanaume ni kwanza, mimi ni baadaye. Na kwamba iwapo tunajikuta katika moyo mmoja wa kuyatimiza, tukijikuta kwamba tunasimama na kufanya kazi kwa moyo mmoja katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu, kuishi kwa kumtanguliza mume wako, ndivyo neno linavyotuagiza. Anatuambia hapa duniani tunavyoendelea na maisha yetu sisi, katika wale ambao tunaliamini neno la Mungu, tunaiamini Biblia, anatuagiza kwamba kila mmoja amhesabie mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Kumbe hata wewe mwanamke unaposhika neno hili kwamba mwanamume ni kwanza, mimi ni baadaye katika ndoa yako, maana yake unakuwa umemhesabia mwenzako kwamba ni bora kuliko wewe. Unakuwa umekaa vizuri kama mtumishi, unakuwa umekaa vizuri katika kuishi Ukristo wako. Na hayo ndio maagizo ambayo tunapewa. Na sina shaka kabisa, endapo mtu wa Mungu mwanamke utaweka bidii kuyatimiza mapenzi ya Mungu ukiishi kama mtumishi kwa mume wako, yeye aliyekupa hiyo kazi atakulipa. Mungu hatakuacha, hatakupungukia, kwa sababu yeye amekupa hiyo kazi uishi kama mtumishi kwa mumeo. Ukifanya hivyo hatakupungukia. Atakuja na ujira, atakuja na ijara. Tunaiona hiyo katika Isaya sura ya 40 mstari wa 10. Isaya sura ya 40 mstari wa 10 anasema, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye na ijara yake i mbele zake. Ijara yake i mbele zake. Endapo utaishi hivyo, Mungu hatakupungukia. Utapokea mara mia duniani na uzima wa milele mbinguni. Utapokea ijara sahihi, sio tu duniani lakini na katika uzima wa milele baadaye. Maana unapomtumikia mumeo katika roho na kweli, ukiwa umejitoa kwa ajili yake, tena sio kama kwa mwanadamu, bali kama kwa Bwana Mungu, yeye mwenyewe atakulipa. Na jambo la nne linasema, uliumbwa ili mumeo aishi kwa furaha na amani. Yaani wewe mwanamke, wewe sababu ya kuumbwa kwako, Mungu amekuumba ili mume wako aweze kuishi kwa furaha na amani. Na hili tunaweza kuliona vizuri kutoka kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 17. Kutoka sura ya 20 mstari wa 17 imeandikwa, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo mwanamke umetamkwa wazi kuwemo katika baraka alizopewa mwanaume.
Yaani mwanaume baraka alizopewa na wewe mwanamke ni mmoja wapo katika baraka ambazo amepewa mume wako. Tena umewekwa katika yale mahitaji ambayo mwanaume amepewa ili aweze kuishi kwa furaha na amani. Yaani mwanamume amepewa vitu kadhaa. Vitu vyote ukiviangalia hapa viko vile vitu ambavyo vipo ili kwamba huyu mwanaume aweze kuishi kwa furaha na amani. Ukiangalia amepewa, anataja hapo kwenye hiyo Kutoka 20:17. Cha kwanza ametaja nyumba. Nyumba mtu amepewa ili alale ndani, mvua isimnyeshee, aishi kwa furaha na amani. Amepewa nyumba. Amepewa mtumwa. Mtumwa ili amsaidie kazi. Kazi zake zisimlemee, afanye kazi kiasi, apumzike. Amepewa mjakazi. Maanake huyu mjakazi naye ni yule mtumwa wa kike. Amepewa huyo naye amtumikie ili afanye kazi, yeye asiteseke, afanye tu kazi kidogo awe salama. Amepewa ng'ombe ili apate nyama, afurahie kula, apate maziwa, apate mbolea. Amepewa mtu hivyo. Lakini amepewa punda ili hata mizigo punda ambebee. Akapewa na vitu vingine, anasema na chochote kingine alicho nacho jirani yako. Lakini katika hiyo listi anapomtaja nyumba, anataja ng'ombe, anataja mtumwa, anataja mjakazi, anataja punda, baadaye amemtaja na mke, naye amepewa ili yeye aishi kwa furaha na amani. Kwa hiyo tukilitambua hilo vizuri, tutajua jinsi ya kuishi kama watumishi. Na mtu wa Mungu, usijisikie unyonge. Na kama unajisikia unyonge, kama nilivyokuambia, jilazimishe kuishi sawasawa na neno linavyokuagiza. Utakula mema ya nchi ukikubali na kutii. Ndivyo ilivyo kwamba katika vitu ambavyo amepewa mwanaume ili aishi kwa furaha na amani, wewe mwanamke ni kitu kimojawapo pale katika listi iliyotajwa kutoka Kutoka 20:17. Kuna siku kuna mtu alinijibu kwenye mtandao wa kijamii akaniambia, mwalimu, hiyo Biblia iliandikwa wakati ule wakiandika wanaume tu, kwa hiyo walivutia upande wao, ndio maana mambo yameandikwa hivyo kwenye Biblia. Wewe ambaye unaliamini neno la Mungu, unaiamini Biblia, nataka nikutie moyo kwamba hii Biblia imeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuyatii maneno ya Mungu. Tena tusiruhusu akili yetu kulazimisha Biblia iwe vile tunavyotaka sisi. Zaidi sana pale ambapo tunaona ni ugumu kutendea kazi neno lililoandikwa kwenye Biblia, hapo ndipo ambapo Mungu anatafuta kutukuza katika kumjua, kumpenda, kumtumainia, kumtumikia. Pale unapoona ni ugumu kuyaishi hayo kwamba umeitwa wewe kumtumikia mume wako, jitie moyo, jitie nguvu. Usijiruhusu akili yako kukufanya usilitii neno la Mungu ukijiambia kwamba limeandikwa na mwanadamu. Utakuwa umeacha kumtii Mungu mwenyewe. Kwa mimi ninakutia moyo kwamba Kutoka 20:17 inakukumbusha mwanamke, wewe umeumbwa kwa faida ya mumeo. Wewe ni mojawapo ya baraka alizonazo ambazo Mungu amempa mumeo ili yeye aishi kwa furaha na amani. Na endapo utaamua kukaa katika hiyo nafasi, Mungu mwenyewe hatakupungukia. Mungu mwenyewe atakubariki kwa sababu ni nafasi ambayo Mungu amekuumbia ili yeye apate kutukuzwa. Yafanye mapenzi ya Mungu, utapokea kufurahia manono ya nchi. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Utakapoyaishi na kuyatenda mapenzi ya Mungu, utagundua kwamba Mungu atakujaza kwa furaha na amani yake, amani ya roho, kutokana na kwamba unaishi ukiyatenda mapenzi ya Mungu. Na katika nyakati zetu tunaweza kujifunza pia kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 10. Isaya 56:10. Neno la Mungu linasema, walinzi hao ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hupenda usingizi. Walinzi vipofu ni wale ambao hawataki kusimama kwenye nafasi zao. Wewe umeitwa mtu wa Mungu, na leo tunakumbushana kwamba umeitwa wewe kuishi katika namna ambayo upo ili kumbariki mumeo. Tena tumekumbushana kwamba upo wewe katika maisha ambayo Mungu anasema kila mwanadamu ameumbwa kwa faida ya mwingine, na kwamba wewe, hasa wewe Mkristo unaifuata Biblia, neno la Mungu linakukumbusha kwamba wewe ni mtumishi. Yesu mwenyewe hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama ndani yako kuna kuja ubishi kwamba kwa nini mimi ndio niishi kwa ajili yake, kwa nini yeye asiishi kwa ajili yangu, kama unakuja huo ubishi, mimi nikutie moyo na kutia nguvu kwamba angalia kwamba ni ujumla kutoka kwenye Marko 10:45, ni ujumla wa neno la Mungu kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, umeumbwa kama mtumishi wa Mungu. Yesu unayemfuata hakuja kutumikia bali kutumikiwa. Kwa hiyo kwanza wewe ni Mkristo, kama Mkristo ni mtumishi wa Mungu, Kumtumikia Mungu ni kuwatumikia watu, mtumikie mume wako. Kutoka 20:17 inasema mume wako amepewa nyumba ili aishi kwa furaha na amani, amepewa punda ili aishi kwa furaha na amani, ambebe mizigo, amepewa ng'ombe, amepewa, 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 na wewe mwanamke ni mmojawapo. Kwa hiyo usikae kama mlinzi dhaifu, kaa katika nafasi. Anavyosema Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Bado wewe ni mlinzi katika ulimwengu wa roho, ni mlinzi katika namna ya utunzaji, kuhakikisha mume wako anaishi kwa furaha na amani, anakula vizuri, anashiba kadiri ya maandalizi ya vyakula yanayofaa, balanced diet na vitu vingine pale nyumbani. Na tuna jambo la tano. Jambo la tano ambalo nitalianza kwa kidogo alafu tutaendelea nalo wiki ijayo. Jambo la tano anasema epuka kutafuta kuwa kiongozi na kumtawala mumeo. Tumejifunza mambo manne na hili ni la tano, kwamba epuka kutafuta kuwa kiongozi na kumtawala mumeo. Kama uliumbwa kwa ajili yake, epuka kutafuta kumtawala, epuka kutafuta kukaa kwenye nafasi kama kiongozi. Yeye ni kiongozi, yeye ni mtawala. Wewe ndio uliumbwa kwa ajili yake, yeye hakuumbwa kwa ajili yako. Tunaiona pia katika Esta 1:22, tulisha tafakari miaka ya nyuma, neno linasema kila mwanaume atawale katika nyumba yake mwenyewe. Lakini pia Isaya 3:12 anasema katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala. Enyi watu wangu, wakuongozao, wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako. Kwa hiyo usitafute kumtawala mumeo, kwa sababu wewe uliumbwa kwa ajili yake, yeye ni kiongozi. Wewe ndio unayetakiwa kumtii. Wewe ndiye unayetakiwa kuongozwa na yeye. Na mpaka hapo, mtu wa Mungu, nataka nikushukuru sana kwa ajili ya muda wako, kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, kwa ajili ya kufuatana nasi. Na nikutie moyo wewe ambaye unasukumwa kushirikiana na sisi. Tunayo huduma hii ya Futa Talaka ambayo imekuwa ikikuletea mafundisho. Mafundisho haya yana namna ambazo ni gharama sana kuyafikisha. Kuna baadhi ya watu ambao wameishajitenga na kujiunga katika kundi la Futa Talaka Partners. Kama unaguswa kufanya hivyo, uta click link iliyoko chini ya hili file ili uweze kuingia pia katika kundi hilo la Futa Talaka Partners. Karibu sana ili tuweze kushikamana, tuweze kusaidiana. Naomba nikuachie mstari wa neno la Mungu ukitoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, usidanganyike, kwa maana Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ninapokukumbusha mtu wa Mungu, tunapohimizana katika kulielewa na kuliishi neno la Mungu, utakwenda ukimtendea mema mume wako, ukitenda mema kama kwa Bwana, sio kama kwa mwanadamu. Ukitenda mema bila kusubiri shukrani, unasubiri Mungu ndiye ambaye atakujibu. Ukitenda mema namna hiyo bila kuchoka, usichoke katika kutenda mema, kwa maana utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Mungu atakwenda kukujaza wewe kwa kila namna ya baraka ya rohoni na baraka ya mwilini, wewe na familia yako na wote walio kwako na wote walio kwako.